Jinsi gani unaandaa malengo yako na kuyafanikisha. Tunaenda kujifunza kuhusu jinsi ya kuandaa malengo yako na kuyafanikisha. Ni jinsi gani unaandaa malengo yako na kuyafanikisha. Kabla sijaendelea na somo hili zuri, ningeomba uchukue dakika yako moja ukasubscribe channel yangu kama hujasubscribe, na Mungu atakubariki ili uendelee kupokea video zangu nyingi nyingi ambazo nitakuwa ninazituma mara kwa mara. Tuendelee sasa. Jinsi ya kuandaa malengo yako na kuyafanikisha. Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu ambaye ni Mungu wa utaratibu. Ni Mungu ambaye anafanya kila kitu kwa utaratibu. Kuandaa malengo ni moja ya sehemu ya kuonyesha wewe ni mtu wa utaratibu. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo, unaona jinsi vile Mungu alivyokuwa naye anaandaa malengo yake anayotaka kufanya. Mfano, pale aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, lile lilikuwa ni lengo la Mungu akitamani kumfanya mtu kwa mfano wake, na tunaona kabisa Mungu alihakikisha lile lengo linatimia na linatimia vile ambavyo alitamani liwe. Hivyo mimi na wewe ni lazima tukae mkao ambao alikaa Mungu, tuwe watu wa kutengeneza malengo. Ndio maana leo tunajifunza namna gani tutengeneze malengo na tufanikiwe. Unapokuwa mtu wa kutengeneza malengo, maanake wewe ni mtu ambaye unafuata utaratibu, na ukiweka lengo, Mungu ataachilia neema ya kukusaidia kufanikisha hilo lengo. Namna gani sasa tunaandaa malengo? Tuanze na namba moja. Njia mojawapo au hatua mojawapo ya kuandaa malengo na kufanikisha, lazima uhakikishe lengo lako liko smart. Lengo lako liko smart. Nikisema liko smart, manake liko specific, linaeleweka, liko maalum, linaeleweka. Mfano, kukuza mtaji wa biashara wa shilingi milioni 10 ifikapo mwezi wa 6. Hilo lengo naliona kabisa linaeleweka, liko specific, mtu anataka kufikia nini, wakati gani, kwa muda gani, kwa kiwango gani. 2, M kwenye hicho hicho ambacho kipengele cha smart, M inasimama kwa measurable, liwe linapimika, linaweza kupimika. Lengo ambalo unaweza kusema kwa kiwango gani umelifikia. Lengo linalopimika unaweza kulisemea kwa kiwango gani umelifikia, au kwa kifupi unaweza kulifanyia tathmini. A liwe attainable or achievable, liwe linaweza kufikika, linaweza kufikika. R liwe realistic, linaakisi uhalisia fulani, hilo lengo liwe lina uhalisia fulani. Na T liwe timed, weka muda maalum kwa kila lengo ambalo unataka kulifikia. Hili lengo unalotaka kufikia, kila lengo liwe lina muda wake. Ndo hapo lengo lako litapokuwa smart. Kwa hatua ya kwanza, ili uweze kufikia malengo yako, ni lazima lengo lako liwe smart. Hatua ya pili, wasilisha malengo yako mbele za Mungu. Umeshaandaa malengo yako tayari. Kabla hujaenda kwenye utekelezaji, kabla hujaenda kwenye hatua zingine, hakikisha yale malengo yako umeyapeleka mbele za Mungu. Kumbuka, bila Mungu haiwezekani kufanikisha malengo yetu. Hivyo ni lazima kutafuta mapenzi ya Mungu juu ya kile tulichokiandaa. Mithali 16 mstari wa kwanza sema, mipango, maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Au ninaweza nikasema mipango ya kufanikisha malengo yetu tunaiandaa sisi, ila majibu sahihi anayo Mungu. Hivyo ni lazima hayo malengo uyapeleke mbele za Mungu. Ndio maana Mungu akasema kwenye neno lake, come let us reason together, njoo tuhojiane. Peleka malengo mbele za Mungu na mkahojiane mbele za Mungu katika kile ambacho umekiandaa. Umekiandaa sawa, unakiona ni chema sawa, unakiona kinafaa sawa, lakini yuko Mungu ambaye anaweza kukupa mapenzi sahihi katika kile ambacho umekiandaa.
Zaburi 127 mstari wa kwanza anasema, Bwana asipoujenga mji, ajengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Hivyo kupanga malengo bila kumshirikisha Mungu, unaweza ukafanya kazi bure. Ndio maana inawezekana moja ya sababu kwa nini hufikii malengo yako, kwa sababu unamwacha Mungu katika wakati wa kupanga malengo yako. Umeyapanga malengo sawa, yapeleke mbele za Mungu sasa uone kabisa kama hayo malengo yanakwenda namna gani. Acknowledge God in your goal setting and he'll give you the wisdom to make goal that reflect his desire for you. Mtambue Mungu katika malengo yako ambayo umeyatengeneza, na Mungu atakupa hekima ambayo itakusaidia kujua mapenzi yake, matamanio yake kwako wewe katika hayo malengo. Acknowledge God. Acknowledge God. Usimwache Mungu katika hili. Usimwache kabisa katika hili. Unapofanya malengo yako, usimwache Mungu kumpelekea mbele zake. Hapa unakuwa unampelekea Mungu zaidi hata ya bosi wako kazini. Mungu ni zaidi hata bosi wako kazini, ambao ukiweka hata malengo yako unampelekea, anayehakikisha. Kwa hiyo unapoweka malengo yako, peleka mbele za Mungu. Mungu ni zaidi ya bosi wako. Yeye anajua zaidi kitu ambacho unakihitaji. Namba 3, jinsi gani niandae malengo yangu na kuyafanikisha? Moja, nimesema weka malengo yako ambayo ni smart. Mbili, nimesema wasilisha malengo yako mbele za Mungu. Tatu, hakikisha katika malengo yako umetanguliza ufalme wa Mungu. Usisahau. Wengi tunaweka malengo, lakini unakuta malengo yote tumeyaweka ni malengo haya kawaida, lakini tunasahau kutanguliza ufalme wa Mungu. Je, katika malengo yako ambayo umeyaweka au ambayo umezoea kuyaweka, ufalme wa Mungu huwa unauweka sehemu gani? Yamkini malengo yako huwa yanafeli mwaka hadi mwaka kwa sababu huwa unaacha ufalme wa Mungu kwenye malengo yako, na hapo unakuwa umeviolate sheria, umeviolate kanuni ya kibiblia, umeviolate kanuni ya kiroho. Kwa sababu Mathayo 6:33 Biblia inasema seek first the kingdom of God. Katika malengo yako tafuta kwanza ufalme wa Mungu, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, na hayo mengine, yani hayo malengo yako mengine unayoyaweka utazidishiwa. Seek first the kingdom of God. Put first the kingdom of God and all other things will be added to you. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine utazidishiwa. Kwa nini malengo yetu yanafeli siku zote? Kwa sababu tunausahau ufalme wa Mungu katika malengo yetu. Sasa katika kuandaa malengo yako, weka malengo ya ufalme kwanza. Yote tunaotaka kuyafikia kwenye malengo yetu yamefungamanishwa na ufalme wa Mungu. Hakikisha mambo ya Mungu umeyapa uzito katika malengo yako. Mfano, unaweza ukaweka katika malengo yako kuongeza kiwango changu cha maombi, great, kusoma neno na kulijua zaidi, kutoa sadaka na matoleo mengine kwa kiwango fulani, kusaidia yatima, wahitaji. Yote hayo yatangulize katika malengo yako. Unapomtanguliza Mungu na ufalme wa Mungu katika malengo yako, hayo mengine yote unayoyataka, iwe biashara, iwe chochote ambacho unakitaka, iwe mitaji ambayo unataka, iwe lolote ambayo unataka kulifanikisha, litatimia katika jina la Yesu. Hakikisha malengo yako, katika malengo yako umetanguliza ufalme wa Mungu. Namba 4, jinsi gani ninaandaa malengo na kuyafanikisha? Ukiweka malengo, weka mipango namna ya kuyafikia. There is a goal and a plan. You start setting a goal, then you make a plan. Kwamba unaanza kuandaa lengo, then unaweka mpango. Wengi wanaweka malengo, hawana mipango. Na napenda kuambia kwamba a goal without a plan is only a dream. Lengo bila mpango wa kulitimiza lile lengo ni ndoto tu. Kwa nini malengo yetu huwa hatuyafikii? Kwa sababu tunaweka malengo, hatuweki mipango. Kwa hiyo lengo na mipango ni vitu viwili tofauti. Mpango unahakikisha action to be taken to fulfill that To achieve that goal. Vitu gani ufanye kufikia lile lengo? Hakikisha umeandaa mpango kazi, mpango wako wa kutimiza ile lengo. You have your action plan kwa ajili ya kutimiza lile lengo. Kama lengo uliandika na action plan yako, mpango wako uandike, hili lengo nitalitimiza kwa namna hii, kwa namna hii, kwa namna hii, kwa namna hii, nahitaji hii, tatimiza kwa muda huu, wakati huu. Weka mpango. A goal without a plan is only a dream. Namba 5, jinsi gani ninafikia malengo yangu na ninayaandaa na kuyafikia. Tambua rasilimali zinazohitajika ili kufikia malengo yako. Kila lengo linahitaji rasilimali. Kila lengo linahitaji resources ili liweze kufikia. Kwa angalia kila lengo linahitaji resources gani. Kuna time resource, kuna rasilimali ya muda, financial resource, rasilimali ya fedha, human resource, rasilimali ya watu. Ila usisahau kuna spiritual resource, rasilimali za kiroho. Katika kila lengo utahitaji rasilimali mbalimbali. Kwa hakikisha kila lengo unahitaji rasilimali gani. Kuna lengo unaweza ukafikia, ukataka kulifikia na Mungu akakwambia ili ufikie hapa ni lazima utumie resources hii ya kiroho, ni lazima utoe sadaka hii ili ufikie, ni lazima ufanye hii ili ufikie, lazima ufanye hivi ili ufikie, lazima uombe namna hii ili ufikie. Ndio maana nimesema kuna pia spiritual resources. Namba 6, jinsi gani ninaandaa malengo na kuyafanikisha. Kuwa na mtu ambao yuko accountable kukukumbusha kwenye malengo fulani ambayo unaweza ukashirikisha. Kuna umuhimu wa kuwa na mtu wa kukukumbusha. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Mithali 15:22 inasema, pasipo mashauri mipango au makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Pia kwenye malengo unahitaji mtu ambaye yupo accountable kukukumbusha, hapa umefikia wapi, ulisema hili, hili umefikia wapi, hili umefikia wapi, hili umefikia wapi. Hiyo itakusaidia na kukupa moyo, kwa sababu muda mwingine ukiwa na lengo mwenyewe unaweza ukazembea, lakini ukiwa na mtu ambaye yuko accountable kwa ajili yako itakusaidia pia na wewe kuwa makini na kuwa serious, kwa sababu utajua akiniuliza nitasemaje, nitaonekanaje. Itakusaidia. Kuna malengo yale ambayo unaweza ukashirikisha, basi shirikisha mtu unayemwamini, mtu wako muhimu ambaye unamwambia kabisa nataka hili na naomba uhakikishe hili lengo nimelifikia. Itakusaidia. Tafuta mtu unayemwamini ambaye atakuwa accountable kwa ajili yako, mwambie hakikisha hiki ninachotaka ukifikia nimekifikia. Kazi yake ni kukukumbusha, kuhakikisha kwamba amekuchochea umelifikia. Na ya saba, tunapomalizia, angalia nyuma mbele. Wakati unaendelea kutimiza malengo yako, angalia nyuma mbele, angalia ulikotoka na unakokwenda, umefanya nini na unatakiwa kufanya nini. Ni kama unafanya tathmini ndogo hivi au unafanya tathmini njiani. Wakati unaendelea kulitekeleza ile lengo lako, unajitathmini ili usipoteze muda, ili kama unahitaji kuongeza speed, ili kama unahitaji kufanya adjustment, ili kama unahitaji kufanya kitu chochote ufanye. Angalia nyuma mbele, nyuma mbele, nyuma mbele. Hii itakupa picha nzuri zaidi ya kutimiza lengo lako. Na mwisho ninakwambia always stay motivated. Muda wote kaa mtu ambaye uko una motisha ya kufikia kile, una shauku ya kufikia kile unachotaka kufikia. Hakikisha hata kama umekutana na magumu njiani, hata kama umekutana na vikwazo njiani, hakikisha bado moyo wako haujainama, bado moyo wako unakuwa na tumaini, bado moyo wako unamtumaini Bwana kwamba nitalifikia hili, nitalifanya hili, lengo linawezekana, hili lengo linawezekana, hiki naweza kufanya, hiki naweza kukifikia, hili lengo linawezekana. Hakuna kigumu mbele za Bwana, hakuna kitachonishinda, kwa sababu niko na Mungu na Mungu wangu niliye naye ni mkubwa kuzidi hiki ambacho ninakiona. Hivyo muda wote, kwa sababu katika kutekeleza lengo kuna vitu vingi utakutana navyo, kuna magumu utakutana navyo, kuna challenges utakutana navyo, lakini bado lazima usimame imara kulifikia lengo lako. Always remember, God is bigger than your problems.
Mungu ni mkubwa kuzidi matatizo yako ambayo unaweza ukayaona. Mungu anaweza akakufanikisha. Hivyo stay motivated. Usisahau kusubscribe tena, tukutane kwenye video nyingine nyingi zinazokuja. Haleluya. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza somo jingine linalohusu kanuni ya kupanda na kuvuna katika maisha yako. Haya maisha yana kanuni, haya maisha yana sheria. Na kuto kujua hizo kanuni, kuto kujua hizo sheria hazifanyi hizo sheria zisikuathiri. Kuna kanuni ambayo napenda sana tujifunze kwa sababu ni muhimu sana kwenye maisha yako. Kanuni ya kupanda na kuvuna. Hii ni kanuni muhimu sana ambayo ukiizingatia unaweza ukafanikiwa katika maisha yako. Maisha ni kama shamba au ardhi ambayo inatawaliwa na kanuni ya kupanda na kuvuna. Na katika maisha kuna kanuni, kuna sheria mbalimbali ambazo zinatenda kazi, mfano kama sheria hii ya kupanda na kuvuna. Na utendaji wa kanuni upo pale pale, haijalishi unaizingatia au hauizingatii, unaijua au hauijui. Unachopanda unavuna unachopanda, na kama ulivyopanda utavuna, iwe kwa wingi au kwa uchache, kwa kuwa maisha ni kupanda na kuvuna. Kupanda ni nini basi? Kupanda, kusudi la kupanda ni kuzalisha zaidi. Tunapopanda tunataka kuzalisha zaidi. Ndio maana unapanda mbegu moja unakuja kuvuna mwindi mzima, ili uweze kukidhi mahitaji yako yanayokuzunguka. Kuvuna ni matokeo ya kupanda. Kwa hakuna kuvuna kama hujapanda. Maisha yako yanatembea katika kanuni hii ya kupanda na kuvuna. Ndio maana ni muhimu ukaelewa namna ya kufanya kanuni hii itende kazi katika maisha yako. Kuna mambo mengi watu wanategemea kuvuna. Kuna matokeo fulani ambayo unayategemea katika maisha yako. Kuna matokeo fulani ambayo unayategemea katika kazi yako. Kuna matokeo fulani ambayo unayategemea katika biashara yako. Una mategemeo fulani unayategemea kwa maisha yako kwa ujumla. Lazima uzingatie kanuni ya kupanda na kuvuna. Tutasimamia kifungu cha Galatia 6:7. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Manake msijidanganye danganye, msijifariji fariji kwamba umepanda mahindi utegemee kuvuna maharage. Usijidanganye, kile utachokipanda ndicho utakachokivuna. Usitegemee umepanda uvivu ukavuna mafanikio. Hapana, ukivuna uvivu unavuna umaskini. Mithali anasema mikono ya mtu mvivu huelekea umaskini. Na neno kwenye ile mstari anasema chochote, hajasema jambo fulani, anasema msijidanganye. Chochote katika maisha yako, chochote unachokifanya ni mbegu. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya. Ili uweze kupata mavuno unayoyatarajia, ni lazima katika kupanda uzingatie mambo mbalimbali. Kama ambavyo mkulima katika kupanda ili apate kupata mavuno mazuri, kuna vitu ambavyo huwa anavizingatia. Hapandi pandi tu. Kwa hiyo hata katika maisha yako, ili uweze kupata matokeo sahihi, upate kupata mavuno sahihi, kuna vitu lazima uanze kuvizingatia kuanzia sasa. Sio unapanda tu ili mradi unapanda. You are not supposed to be careless in this life. Hutakiwi kuwa mtu wa vyovyote vyovyote kwenye haya maisha. Kila kitu ambacho unakifanya uwe na mentality ya kwamba hiki ninachokifanya, hiki ninachokisema, hiki ninachokitenda ni mbegu. Hiki ninachokifanya napanda. Ikiwemo kuchagua aina ya mbegu anayopanda. Atachagua mbegu iliyo bora, atachagua mbegu iliyo nzuri. Hatachagua mbegu iliyobunguliwa au imeharibika, hapana. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuvuna vizuri. Kwa hiyo hata katika maisha yako ukitaka kuvuna vizuri, kuna namna, kuna maisha utayatengeneza, kuna mtindo wa maisha, lifestyle utakuwa nayo, kuna namna utaongea, kuna namna utatenda, kuna namna utafanya. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwenye kupanda kuna kuvuna. Hasa kuna maeneo manne nataka leo tuyaangalie. Maeneo manne ambayo unatakiwa uyazingatie sana, kwa sababu ni maeneo makubwa manne ambayo tunapanda na tunavuna. Eneo la kwanza tutaangalia mawazo. Eneo la pili tutaangalia maneno, na eneo la tatu tutaangalia matendo. Eneo la nne tutaangalia utoaji. Haleluya.
Maeneo manne ambayo unatakiwa uyazingatie kufuatilia kanuni hii ya kupanda na kuvuna. Tunajifunza maeneo manne unatakiwa kuyazingatia ili uweze kuwa na maisha yenye mafanikio. Lazima uzingatie maeneo manne. Uzingatie mawazo, your thoughts, maneno, your words, matendo, actions, utoaji, giving. Watu wengi wakifundisha somo la kupanda na kuvuna huwa wanaishia kwenye kipengele cha 4 cha utoaji. Lakini leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaendelea kuangalia vipengele vya muhimu vitatu. Tukianza na mawazo. Watu wengi wanadharau sana mawazo, lakini mawazo au wazo ni mbegu ambayo inaweza kukuletea matokeo, mavuno makubwa katika maisha yako. Wazo lilonalo usilidharau. Wazo lilonalo ni mbegu. Mawazo yako yanapandwa katika moyo wako, ndio yanashape maisha yako. Maisha yako unaoishi ni matokeo ya mawazo yako. Tunachokuona wewe leo ni matokeo ya mawazo yako. Mithali 23:7 inasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake. Biblia ya Kiingereza anaweka vizuri, afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa vile unavyojifikiria ndivyo unavyokuwa. Kwa mawazo ni mbegu. Unapopanda mbegu ya unachokiwaza unakivuna katika madhihirisho ya maisha yako. Unawaza nini? Jiulize, ni mawazo mangapi ni mbegu mbaya umeyaweka katika moyoni mwako? Ni mawazo mangapi unajifikiria mwenyewe mawazo negative ambayo umeyaweka kwenye moyo wako? Lazima uchunge sana mawazo yako, ukijua ni mbegu na ina mavuno na ina matokeo kwenye maisha yako. Huwezi ukawa na mawazo ya umaskini ukawa tajiri hata siku moja. Kama wewe unawaza mawazo ya umaskini, manake utaishia kuwa maskini, utavuna umaskini. Lakini kama unawaza mawazo ya kufanikiwa, utaweza kufanikiwa. Kama unawaza mawazo ya kushindwa, huwezi kushinda, kwa sababu mawazo ni mbegu. Ukipanda mawazo mabaya, unavuna mawazo mabaya. Ukipanda mawazo mazuri, unavuna mawazo mazuri. Usidharau wazo. Wazo ni mbegu. Biblia inasisitiza katika Waefeso 4:8, anasema mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo na staha, yote yaliyo na haki, yote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, haleluya, yoyote yenye sifa njema, ukiwamo wema wowote, ikiwamo sifa nzuri yote, yatafakarini hayo. Unaweza ukasema kifungu kwa nini amesema? Sio rahisi kufikiria mambo mazuri muda wote. You are supposed to train your mind. Unatakiwa ujitrain mwenyewe kufikiria vitu vizuri, kwa sababu bad things are happening in life. Vitu vibaya vinatokea katika maisha yako na zinakuprovoke kufikiria vibaya, lakini ukijua principle ya kwamba ninachokifikiria, hili wazo ninalo entertain nitalivuna, you stop it. Unakuwa traffic wa mawazo yako kwamba hili hili kaa, hili pita, hili kaa, wazo baya ondoka, wazo zuri kaa. You become a traffic of your thoughts. Kwa hiyo mawazo, mambo yote yaliyo ya kweli, Mungu ndo anasisitiza tufikirie hayo. Kwa nini tutavuna hayo? Yaliyo na staha tufikirie hayo. Kwa nini tutavuna hayo? Yaliyo safi tufikirie hayo. Kwa nini tutavuna hayo? Yenye kupendeza tufikirie hayo. Kwa nini tutavuna hayo? Ikiwapo sifa nzuri yoyote, sifa njema yoyote, jambo zuri lolote, tafakarini hayo. Why? Kwa sababu mawazo ni mbegu. Mungu pia anatumia kanuni hii kwa habari yetu. Hii kanuni ya mawazo na namna unavyofikiria, Mungu mwenyewe anaijua. Hata kwa habari ya yeye anavyotufikiria, anatufikiria vizuri. Ndio maana Yeremia 29:11 anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Haleluya. Ni mawazo ya amani, ni mawazo mema, kuwapa nini mwisho? Kuwapa mavuno yaliyo mazuri. Anasema siwazi mawazo mabaya juu yenu, kwa sababu najua mawazo ni mbegu. Nikikiwaza juu yenu kibaya kitatokea, lakini nikikiwaza kizuri kitatokea kizuri. Anasema ninajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, kuwapa nyinyi mwisho ulio mkuu. Maana kuwapa nyinyi mvune kilicho chema. Hii kanuni mpendwa inafanya kazi, huwezi kuikwepa. Kanuni ya kupanda na kuvuna kwenye mawazo yako inafanya kazi, na mawazo yanahitaji nidhamu. Ndio maana nimesema uwe trafiki wa mawazo yako, ujue wazo gani unatakiwa uliruhusu, wazo gani unatakiwa ulistopishe. Mawazo yako ndio yanapelekea maamuzi yako. Jua unaanza na wazo, then you become a decision. Decision is what affects your life. Yale maamuzi yako ndio yanakuja yanaathiri maisha yako, ndio yanaleta matokeo, yanaleta mavuno kwenye maisha yako. Billy Graham alisema huwezi kuzuia ndege kuruka hewani, ila unaweza kumzuia kujenga kiota kwenye kichwa chako. Kwa maana yake hatuwezi kuzuia mawazo mabaya kuja kwenye akili zetu, lakini hatutaki kuruhusu hilo wazo likae ndani yetu mpaka lilete matokeo. Mawazo mabaya yatakuja, lakini flush them.
Jambo la pili, maneno. Kila kitu Mungu alikiumba kwa neno. Haleluya. Hivyo maneno yako ni mbegu. Maneno yako unayapanda. Unavyoongea unayapanda. Na ukipanda yanaleta matokeo. Maneno yako yana nguvu kubwa ya kuunda vitu katika maisha yako. Maneno yako yana nguvu kubwa ya kutengeneza vitu katika maisha yako. Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Either ule matunda ya mauti au ule matunda ya uzima. Your word have life. Maneno yako yana uzima. The power of your tongue can either kill or bring life. Kwa hiyo nguvu ya ulimi wako inaweza ikaua au ikaleta uzima. Je, maneno unayoongea ni maneno ya aina gani? Mithali 13:2 anasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Maana yake mtu atakula mema kwa kile alichokipanda kwa maneno yake. Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Haleluya. Kwa hiyo wewe unashiba matendo ya kinywa chako, matunda ya kinywa chako, mavuno ya kinywa chako. Unaongea maneno gani? Mithali 18:20 anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake mwenyewe. Maana unavuna maneno yako mwenyewe. Maneno yako unayojinenea yana nguvu ya kukufanya utende jambo fulani. Ndio maana sometimes huwa tunasema lazima uanze kujitia moyo mwenyewe. Jiangalie kwenye kioo useme this I can do it. Hii inaweza kufanya. Mimi sitakuwa chini. Mimi sio maskini. Mimi siwezi kushindwa. Mimi sitakata tamaa. Mimi nitapambana mpaka mwisho, mpaka nitafika. Mithali 16:26 anasema nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Kinywa chako kinaweza kukutia bidii. Kinywa chako kinaweza kikakuongezea uwezo. Kinywa chako kinaweza kikakuinua hata kama uko chini, kwa sababu maneno ni mbegu. Jambo la tatu, matendo yako. Matendo yako ni mbegu. Hapa ndo penyewe. Tumeanza na mawazo, mawazo yanaita maamuzi, maneno, maneno, then matendo. Matendo yako yanatengeneza tabia ambayo ndio inaleta mavuno katika maisha yako. Matendo yako ndio yanaamua maisha unaoishi au utakayoishi. Ni lazima uangalie vizuri unayoyafanya. Je, unafanya nini kwa ajili ya maisha yako? Je, unafanya nini kwa ajili ya watu wengine? Nakumbuka kuna siku moja kwenye kanisa ambalo tupo tunasimamia, nilikuwa kabla hilo kanisa halijaanzishwa, nilikuwa niko sehemu natembea tu. Nilipokuwa natembea nikakutana na mama mmoja kwenye mitaa mitaa, nilikuwa nimetoka kwenye mitaa, nikakutana na mtu mmoja akanisimamisha. Huyo mama, samahani, samahani auntie, samahani, naomba utusaidie lift, tuna mama hapa ameshikwa na uchungu, utusaidie kumpeleka hospitali. Pale una haraka, nilikuwa na haraka na vitu vyangu, nina haraka. Okay, kwa sababu napenda kusaidia, yani napenda kutanguliza wengine kwenye maisha yao. Kwa hiyo nikasimama, wakamleta huyo binti, kaingia, naenda hospitali gani? Wakaniambia okay, tunaenda hospitali fulani Mkonze. Okay, nikapeleka huko. Nimeondoka, nimesahau kabisa. Sasa wakati tunafungua hiyo tawi la kanisa ambalo tunalisimamia, akaja mmoja wa waumini waliokuja ni huyo dada ambaye kumbe mimi nilimsaidia. Yeye ananikumbuka, mimi simkumbuki kabisa. Kwa hiyo siku moja akanisimamisha, akasema walikuwa wamekuja karibia familia nzima. Na wenyewe walikuja tu kwa sababu aliyewashuhudia ni mtu mwingine. Wamekuja pale wakasimamisha, mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, amina. Hivi hujawahi kupita sehemu fulani fulani ukasaidia? Ndo akili inarudi sasa na flashback inakuja. Naambia ndo mimi na mtoto mwenyewe ndo huyu hapa. Kwa kweli tusaidia sana. Nikatafakari nikasema, kumbe matendo tunayotenda kwa watu wengine lazima tuwe makini, kwa sababu yule siku ile ningemkatalia angepata na jambo baya. Mfano mtoto angefariki kwa sababu ya kuchelewa kupata huduma yake ya uzazi. Anakuja kanisani anakuta mama mchungaji ndo huyu ambaye alinikatalia. Kwa kweli sidhani kama ingekuwa picha fulani hivi. Kwa hiyo matendo tunaowafanyia wengine ni mbegu. Je, unafanya nini kwa ajili ya maisha yako mwenyewe? Ni mbegu. Lazima uangalie vizuri yale unayofanya. Matendo yako Ni mbegu na yana matokeo. Unavuna kile unachotenda kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya watu wengine. Mfano, huwezi kuvuna mafanikio na wewe ni mvivu. Yet you are dreaming, you're dreaming to be a very successful person and you lazy. No. Kama huna bidii, matendo yako hayaonyeshi bidii, huwezi kuvuna. Mithali 10 anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono aliye na bidii hutajirishwa. Maanake matendo yako unaojifanyia yanaamua matokeo yako. Matendo unaofanyia watu wengine yanaamua. Mithali 21:5 anasema mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, matokeo yake yanasukumwa na mawazo yako. Kwa matokeo yako, matendo yako yanasukumwa na mawazo yako. Yale unaoyawaza yanatengeneza matendo, yanatengeneza msukumo ndani yako. Isaya 3:10 anasema waambieni wenye haki ya kwamba watakuwa heri kwa kuwa watakula matunda ya matendo yao. Angalia ni matendo gani unaoyafanya, kwa sababu hayo matendo unayofanya hayaendi bure. Tukiachana na hesabu ambazo tutatoa kule mbinguni, kuna hesabu ambazo tunazianzia hapa hapa duniani, tunalipo hapa hapa duniani. Ukisikia Waswahili wanasema malipo ni hapa hapa duniani, ndio kwenye principle ya kupanda na kuvuna. Unasikia malipo ni hapa hapa duniani. Huo ni msemo kwamba we don't wait mpaka tuende kule mbinguni. Hapana, kuna vitu vinatujibia hapa hapa. What goes around comes around. Kwa sababu kuna vitu vinatujibia hapa hapa katika kanuni hii ya kupanda na kuvuna. Kwa hiyo utakula matunda ya matendo yako. Matunda machungu au matamu? Hapana, matunda ya matendo yako. Unafanya matendo gani? Mithali 12:18 anasema mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Kwa mtu unashiba matunda, unashiba matunda, unashiba matunda ya kinywa chako na unarudishiwa matendo ya mikono yako. Je, ni matendo gani ambayo unapenda kuyafanya? Matendo gani ambayo unawafanyia watu wengine? Kwa sababu utavuna. Mithali 7:12, hii ndo inabeba zaidi, anasema basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo hivyo. Hii ni kanuni ya kupanda na kuvuna hapa, iko hidden, imejificha. Lakini kwamba mnachotaka watu wengine wawatendee, watendeeni wengine hivyo hivyo. Aha. Sasa tufikirie mambo gani ambayo tunawafanyia wengine. Try to think. Fikiria tu kwa dakika kadhaa, mambo gani ambayo unawafanyia wengine. Basi jua kabisa hakuna excuse kwamba yale unawafanyia ndio utakaofanyia. Ndio maana lazima tujenge tabia ya kufanyia mambo mema. Kumbuka katika haya maisha Mungu anatenda kupitia watu. Mungu ashuki mwenyewe. Mungu anatumia watu kutujilia sisi, kutujibia sisi. Kwa hiyo yale unaowafanyia watu wengine, Mungu atashindwa kwa sababu hawezi kuviolate neno lake. Anasema Mungu analiangalia neno lake kulitimiza. Basi kwa Mungu ashuki mwenyewe, anatumia watu. Watu unawafanyia vitu gani? Watu unawatendea vitu gani? Hivyo unavyowatendea, hakuna muujiza ambao utatoka Mungu afanye vice versa, kwa sababu vile unavyowatendea, neno lake limeshasema mnachotaka wawatendee watu wengine, watendeeni nyie kwanza. Plant a seed for good deed to other people. Panda mbegu ya matendo mema kwa watu, kwa sababu hayo ndio yatakurudia. Kwa hatutendi mema kwa ajili ya watu, tunatenda mema kwa ajili ya sisi wenyewe, kwa sababu yale tunayoyatenda ni mbegu ambayo tutayavuna. Haleluya. Kila unachotaka kipo kwa mtu fulani. Chochote unachotafuta kwenye maisha kipo kwa mtu fulani. Ndio maana ili tuweze kupata tunachotaka katika maisha, lazima tupande mbegu kwa kuwafanyia watu wengine. Na matendo yako, mavuno hayaishi tu kwako. Kwenye matendo mavuno hayaishi tu kwako, yanaenda mpaka kwenye kizazi chako. God forbid. Yanaenda mpaka kwenye kizazi chako. Kwa hiyo unachotenda wewe leo kitaenda mpaka kwenye kizazi chako. Try to think. Maisha gani unayoyaishi? Kwa sababu unayoyaishi leo yataenda mpaka kwenye kizazi chako. Matendo yako unayoyatenda leo yataenda mpaka kwenye kizazi chako. Kuna msemo mmoja huwa naupenda. Unasema kwamba anything you do it can be private but not personal. Chochote unachokifanya inaweza kikawa ni binafsi, umefanya mwenyewe, lakini hakiwezi kuwa cha kwako tu. Anything you do it can be private but not personal. Chochote unachokifanya kinaweza kikawa private, kinaweza kikawa cha kwako binafsi, lakini hakikuaffect wewe tu. It's not personal, ina affect even your generation. Kuna muda inabidi ujizuie. Kwa nini? Not because of you, because of your kids. Sio kwa ajili yako tu, kwa sababu ya watoto wako.
Kuna muda inabidi ujizuie kwamba mimi sitafanya hili tendo baya, si kwa sababu yangu tu, kwa sababu ya kizazi changu. Mimi sitafanya hii tabia mbaya, sio kwa sababu yangu tu, kwa sababu ya kizazi changu. Mimi sitafanya hii sio kwa sababu yangu tu, kwa sababu ya kizazi changu. Kwa sababu chochote ninachokifanya, it's private, it's okay, it's private, but it's not personal. It's going to affect my generation. So what am I supposed to do? I'm supposed to prevent myself from doing it. It can feel good while you're doing it yourself. But the time you see the harvest, it won't be good anymore. Kwa inaweza ikawa nzuri ukiwa unafanya mwenyewe, unajua yeah, nafanya tu kwa raha zangu, kwa starehe zangu. Lakini utapoanza kuona mavuno kwenye kizazi chako, hutapenda kile ulichofanya. Matendo yetu tuyaangalie huko. Na kuna wakati niliwaza, kwa nini Biblia inasema tuwatendee mema adui zetu? Sometimes you can see this is not easy, God. This is not simple. Mungu, hii sio rahisi. Mtu anakufanyia mambo mabaya alafu Biblia inakwambia mtendee mema adui yako. Oh my Jesus. Luka 6:27 anasema, lakini nawaambieni ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wao wanaowachukia. Wakati naendelea kutafakari hili neno, Roho Mtakatifu ndo akasema hii inasimamia katika principle, katika kanuni ya kupanda na kuvuna, kwa sababu matendo yako ni mbegu. You can be doing to your enemy, but you're not doing to your enemy, you are doing that to yourself. Hujanielewa. Hicho unachokifanya unahisi unamkomoa adui yako, humkomoi adui yako, unajikomoa mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya hii kanuni ya kupanda na kuvuna, ambayo unachokitenda hutendi kwa ajili ya unayemtendea. Unachokitenda unatenda kwa ajili yako mwenyewe. Kwa it does not matter it's enemy, it's a friend. Haijalishi ni adui yako au ni rafiki yako. Chochote unachokitenda ukitendi kwa ajili yako, ukitendi kwa ajili ya mtu mwingine, unakitenda kwa ajili yako, though you are doing to them. Kwa hiyo unapomtendea mema adui yako, hiyo umepanda mbegu ya kukujilia wewe, kwa sababu ukimlipa mabaya adui yako, it come back to you, itakurudia wewe mwenyewe tena. Ndio maana Yesu alisisitiza, watendeeni mema, pandeni mbegu. Oh, unachokifanya sio kwa ajili ya adui yako. Wake up brother. Unachokifanya ni kwa ajili yako mwenyewe. Kwa hiyo ninaamini kuanzia leo maadui zako utabadilika namna unavyowachukulia. Watendee mema, unajua you are doing it for yourself. Nikapata jibu kwamba tendo unaofanya umfanyie adui, unajifanyia mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanuni za mahusiano bora kuelekea kwenye ndoa. Tujifunze kuhusiana na kanuni za mahusiano bora kuelekea kwenye ndoa. Ni kanuni gani unatakiwa uzizingatie ili uwe na mahusiano bora ambayo yatakupelekea kuwa na ndoa bora? Cha kwanza, kabla hatujaendelea, tuangalie katika kitabu cha Mwanzo pale mahusiano yalipoanzia. Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akiwa na maana ya kwamba si vyema huyu Adam, ambaye Adam alikuwa ni watu wawili ndani ya mwili mmoja. Maana kulikuwa na woman and a man in a man's body. Walikuwa watu wawili ndani ya mwili mmoja. Mungu akasema si vyema hao watu wawili wakae kwenye mwili mmoja, basi nitafanya msaidizi wa kufanana naye, nitatengeneza mwili mwingine akae mtu mwingine, ili hawa wasiwe mmoja wawe wawili. Lakini hawa wawili bado ni mwili mmoja kwa sababu wametokana na mwili mmoja wa Adam. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliona kuna kitu alikuwa anakitafuta kwenye hawa watu wawili wakiwa kwenye miili tofauti, lakini wako kwenye miili tofauti, ila ni mwili huu ni mwili mmoja, kwa sababu alianza kumuumba Adam. Kwa hiyo Adam alikuwa ni wawili ndani ya mwili mmoja. Ndo alipomfanya sasa mwanamke na akaona ni vyema. Nia ya kufanya hawa watu wawili kwa sababu alitaka wakatawale, Watiishe vitu hapa duniani, wawe na mahusiano bora, wawe na mahusiano bora ili kuweza kutisha na kutawala hapa duniani. Na shetani anajua hii siri, ndio maana huwa anawinda mahusiano bora na anawinda ndoa. Shetani hapendi ndoa, hapendi mahusiano mazuri, hapendi ndoa nzuri, kwa sababu anajua ndoa zikiwa nzuri, mahusiano yakiwa mzuri, hana nafasi hapa duniani. Wale watu wawili watatawala na kutiisha hapa duniani. Ndio maana leo tunajifunza vitu gani unatakiwa uzingatie ili uwe na mahusiano bora. Kitu cha kwanza, tambua nafasi ya Mungu katika mahusiano yako. Tambua nafasi ya Mungu katika mahusiano yako. Mungu ana nafasi katika mahusiano yako kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa mahusiano yako. Mungu ndio chanzo na taasisi ya ndoa. Hivyo yeye ndo anakuwezesha kuwa na mahusiano bora. Huwezi kuwa na mahusiano bora nje ya Mungu kwa sababu yeye ndo anamjua mwenza wako au anamjua yule mtu ambaye unataka au upo naye kwenye mahusiano na unataka kuingia naye kwenye ndoa. Picha ya maisha yako yote anayajua Mungu, huwezi kumficha kitu. Hivyo usimwache Mungu katika mahusiano yako, mshirikishe Mungu katika mahusiano yako. Je, unataka kuingia kwenye mahusiano au una mahusiano unataka kuingia kwenye ndoa? Mwambie Mungu kwamba aangalie mahusiano yako. Yeye anajua what's the best for you. Na Mungu huwa halazimishi, na Mungu huwa hakuchagulii. Mungu anakuongoza kilicho sahihi katika maisha yako. Mwache Mungu akuongoze kilicho sahihi katika maisha yako na hutakuja kujuta. Jambo gani lingine ulizingatie au kanuni gani nyingine ulizingatie ili kuwa na mahusiano bora na kuelekea kwenye ndoa bora? Jua kusudi la maisha yako. Jua why of your life. Kwa nini Mungu amekuumba? Kwa nini uko hapa duniani? Ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye hapa duniani? Kabla ya kuingia kwenye mahusiano, kabla ya kuingia kwenye ndoa, hakikisha umejua kusudi la maisha yako. Huwa tunasema kwamba if the purpose is not known, the misuse is inevitable. Kama kusudi halijajulikana, matumizi mabaya hayaepukiki. Usipojua kusudi lako, unaweza ukajitumia vibaya, unaweza ukaishi vibaya, ukawa na yeyote yule, ukahusiana na yeyote yule. Lakini ukijua kusudi la maisha yako, kusudi la maisha yako linasaidia kujua nani wa kwenda naye kwenye maisha. Unajua Mungu amekuumba kuwa mtu fulani, amekuumba kufanya purpose fulani, kusudi fulani. Hiyo itaamua hata ni nani wa kwenda naye, ni mume gani wa kwenda naye, ni mke gani wa kwenda naye, kwa sababu kusudi linakuongoza. Utachoishi hapa duniani ni kusudi lako. Kama ambavyo fingerprint hazifanani, hizi alama za vidole hazifanani, hata kwa mapacha ambao ni identical hawafanani. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kusudi ambalo halifanani. Ukijua kusudi la maisha yako, utaanza kuishi, na kuanza kuishi kutakusaidia hata kujua ni mtu gani anafaa, ni maisha gani unatakiwa uishi, ni mme gani, ni mke gani ambaye unafaa kwenda naye. Hapo ndipo msingi wa kutengeneza mahusiano bora. Mahusiano mengi yameharibika, yamekuwa vyovyote kwa sababu watu wanaishi vyovyote. Hawajui kwa nini wanaishi, hawajui nani wanamhitaji kwenye maisha yao. Na kama nilivyosema mwanzo, shetani hapendi ndoa bora, hapendi mahusiano bora. Hivyo mahusiano bora yanatengenezwa na yanagharamiwa. Ni lazima ujue kuyagharamia, ni lazima ujue kuyatengeneza, kwa sababu ukitaka kuwa na ndoa bora ni vita. Ni sasa umetangaza vita na shetani. Ukitaka kuwa na mahusiano bora ni sasa umetangaza vita na shetani. Hivyo ni lazima ujipange kupambania mahusiano bora, ujipange kupambania ndoa bora. Haiji tu, ni lazima usimame kupambana. Jua kusudi la maisha yako. Ukijua kusudi la maisha yako, wakati unalipambania kusudi la maisha yako, utapambania mahusiano yako. Utafurahia mahusiano ambayo yanasaidia wewe kuishi kusudi la maisha yako, kwa sababu kusudi linakupa fulfillment ambao huwezi ukaipata tu kwa mahusiano. Lakini unapoliishi kusudi la maisha yako, unapata fulfillment, unapata utoshelevu ambao huo ukiwa katika mahusiano bora inakuwa imekaa vizuri zaidi. Kitu cha tatu, kanuni gani nizingatie ili kuwe na mahusiano bora yanayoelekea kwenye ndoa bora? Mahusiano yanaanza na wewe. Mahusiano bora yanaanza na wewe. Kama nilivyosema, ni lazima upambanie mahusiano yako. Yanaanza na wewe. Jiulize, je, wewe una sifa au una tabia za kutengeneza mahusiano bora? Tabia zako ni zipi? Sifa zako ni zipi? Je, zinafaa kuwa na mahusiano bora?
Kama hazifai, anza kutengeneza sifa bora za kuwa na mahusiano bora. Anza kutengeneza tabia bora za kuwa na mahusiano bora. Je, una maarifa ya kutosha ya kuwa na mahusiano bora? Ni lazima ujifunze namna gani unaweza kutengeneza mahusiano bora, ni namna gani unaweza kutengeneza ndoa bora. Haiji tu, kama nilivyosema, haiji tu, ni lazima uipambanie. Unaipambania vipi? Tafuta maarifa, namna gani naweza nikatengeneza mahusiano bora, namna gani naweza nikatengeneza ndoa bora, ni tabia gani ninaweza nikawa nazo kuwa na mahusiano bora, ni sifa gani ambazo zitanichukua kuwa na ndoa bora. Hii kitu inaanza na wewe mwenyewe. Wewe ndo unaamua kuwa na mahusiano bora ama sio. Sio mwenzio, tengeneza wewe mwenyewe. Kila kitu unachokitaka wewe mwenyewe unaweza kukipata. Furaha unaoitaka kwenye mahusiano bora wewe unaweza kuitengeneza, kwa sababu furaha halisi inatoka ndani kwako, haitoki kwa mwenzio. The true happiness comes from within you. Inatoka ndani yako, haitoki kwa mwenzio. Watu wanakosa furaha kwenye mahusiano kwa sababu wanategemea wafurahishwe, lakini jifurahishe mwenyewe, changanya na yule akijifurahisha mwenyewe, ndipo mnatengeneza furaha. Furaha inatoka ndani, kwa sababu huwezi kukitoa kitu ambacho huna ndani. Kwa hiyo anza wewe ndani yako kutengeneza furaha, ndio utaweza kuitoa furaha hata kwa mwenzio. Mahusiano bora na yenye furaha yanaanza na wewe. Jambo la nne, kanuni gani nizingatie ili niweze kutengeneza mahusiano bora na kuelekea kwenye ndoa iliyo bora? Usipotezee viashiria vidogo vidogo. Don't ignore patterns. Watu wengi wameingia kwenye ndoa na wanajuta kwa sababu wakati wapo kwenye mahusiano ya uchumba walikuwa wanapotezea vitu vingi, walikuwa wanapotezea tabia nyingi, walikuwa wanapotezea hali nyingi, wakijua yamkini zitabadilika. Wameingia kwenye ndoa wanaona kama ndo imezidi. Kwa nini wanajuta hata kuwa kwenye ndoa? Kwa sababu walipotezea vitu vidogo vidogo. Lazima katika ya mahusiano, kabla hujaelekea kwenye ndoa, fuatilia vitu vidogo vidogo, kwa sababu kwenye ndoa hatutaki kuvumilia. Kila mtu ana mapungufu. Unapoingia kwenye ndoa, kila mtu anabeba mapungufu ya mwenzake. Lakini ndoa ambayo itakuwa na ndoa bora au itakuwa ni mahusiano mazuri na bora ni ile ambayo kila mtu anaweza kumudu mapungufu ya mwenzake. Anaweza akahandle, anaweza akamsaidia kwenye yale mapungufu kuwa better zaidi, lakini sio unavumilia mapungufu. Ukiona kabla ya kuingia kwenye ndoa kuna mapungufu ambayo huwezi kuyamudu, unayavumilia tu, usi-ignore, kwa sababu yatakusumbua sana kwenye ndoa. Usi-ignore. Angalia namna utaweza kufanya, lakini usivumilie. Lazima uhakikishe ile pungufu ambalo analo mwenzio unalimudu, haulivumilii. Unalimudu, haulivumilii. Ukiwa unavumilia ni swala lingine tena. Kulimudu ni kwamba unaweza ukamsaidia katika mapungufu yake, unaweza kumfanya kuwa bora katika mapungufu yake. Lakini kuvumilia ni kwamba huliwezi, lakini unavumilia tu, una matumaini yamkini atabadilika. Unavumilia, lakini wewe huliwezi lile pungufu lake. Lazima mahusiano bora, kila mtu awe anaweza kumudu mapungufu ya mwenzie, kwa sababu huwa tunapotezea hapa kabla kuingia kwenye ndoa, kwa sababu mahaba yanakuwa yako juu. Kwa hiyo unajipa moyo. Ukiingia kwenye ndoa unaona kabisa maisha kumbe ni reality. Hiki kitu kumbe sikiwezi, kumbe hii tabia siwezi, kumbe hii sifa siwezi. Lakini huku mwanzoni I love you, I miss you vilikuwa vingi, unashindwa kuona kwamba hiki kitu acha tu, unakipotezea. Don't ignore patterns. Kuwa makini wakati huu ili uwe na mahusiano yaliyo bora. Kitu gani tena cha kuzingatia? Cha tano, jua tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Ili uweze kujenga mahusiano bora, ni lazima ujue tofauti ya mwanamke na mwanaume. Tunatofautiana. Huwezi kumlazimisha mwanaume awe vile unavyotaka au kumlazimisha mwanamke awe vile unavyotaka. Lazima ujue tofauti ili kutengeneza mahusiano bora. Kujua hiki kitu kwa mwanaume kipoje, hiki kitu kwa mwanamke kipoje. Kwa ni lazima tujue tofauti zetu, kwa sababu hatuwezi kufanana, ila tukiwa pamoja tunakamilishana. Kwa mwanamke na mwanaume hawafanani, wanakamilishana. Hawafanani, wanakamilishana. Hawafanani, wanakamilishana. Mwanamke na mwanaume hawafanani, ila wanakamilishana. Lazima ujue tofauti kati ya mwanamke na mwanaume ili uweze kutengeneza mahusiano yaliyo bora.
Hapa nitataja tofauti chache tu. Tofauti ya kwanza, hitaji la mwanaume, the basic need ya mwanaume ni heshima, respect. Wakati hitaji la kwanza la mwanamke ni affection. Affection tunaweza kusema kujisikia kupendwa, a gentle feeling of liking. Kwa hiyo hiyo ni moja ya tofauti. Tofauti nyingine, wanaume wako more logical, wako analytical, wako rational. Wakati hawa wanawake sisi tuko emotional, tuko intuitive, tuko creative, tuko interactive. Wanaume hawapendi maneno mengi, wakati wanawake wanapenda kusikilizwa. Kwa hiyo hizo ni moja ya tofauti ambazo ukianza kuzijua utajua namna ya kuishi, kwa sababu kama unajua wanaume hawapendi maneno mengi, lakini na sisi wanawake tunapenda kusikilizwa. Sasa how do we balance? Tunafanyaje? Kwa kama mwanamke utajua unaongea namna gani, unajua una position namna gani, na kama mwanaume utajua namna gani unampa sikio mke wako, naye atajua namna gani anaweza kuongea. Usiboreke. Ni tofauti nyingi sana, ni tofauti nyingi sana. Kazi itafute tofauti za mwanamke na mwanaume ili uweze kumudu mahusiano bora. Namba 6, namna gani ninatengeneza mahusiano bora? Jua strengths zako na weakness zako. Jua strengths zako na weakness zako, mapungufu yako na vile ambavyo unaviweza. Kwa nini inakusaidia kujua strengths zako na weakness zako? Kwa nini nijue strengths na weakness? Cha kwanza, unapojua strengths zako na weakness zako inakusaidia kujijua wewe mwenyewe vizuri. Inaanza na kujijua wewe mwenyewe vizuri ndio uweze kuishi na mtu mwingine vizuri. Inaanza na kujijua wewe mwenyewe vizuri ili uweze kutengeneza mahusiano yaliyo bora. Kwa usipojijua wewe weakness zako ni zipi, utashindwa kutengeneza mahusiano bora. Kwa sababu unakuta kila kitu unaweza kuwa unabisha, kumbe hapo unahitaji msaada. Self awareness. Kwa nini unatakiwa kujua strengths zako na weakness zako? Inakusaidia kuwaelewa wengine vizuri. Huwezi ukawaelewa wengine vizuri kama wewe mwenyewe hujielewi vizuri. Huyo mtu unayetengeneza naye mahusiano huwezi kumuelewa vizuri kama wewe hujielewi vizuri. Jielewe vizuri kwanza wewe, ndio utamuelewa mwenzio vizuri. Magomvi mengi, misunderstanding nyingi zinatokea kwa sababu ya kutokuelewana. Na kutokuelewana kunaanza na kutojielewa kwanza wewe mwenyewe vizuri. Namba 3, kwa nini nijue strengths zangu na weakness? Inakusaidia kujua namna ya kuzitumia strengths zako katika kujenga mahusiano. Unajua hizi strengths nilizonazo ninazitumia namna gani katika kujenga mahusiano bora, na haya mapungufu nilionayo ninayaboresha namna gani ili kujenga mahusiano bora. Hayo ni mambo 6 ambayo nimependa tushirikishane ili tuweze kujenga mahusiano bora. Ya kwanza, tambua nafasi ya Mungu katika mahusiano yako. Tambua nafasi ya Mungu katika kujenga mahusiano bora na kujenga ndoa bora. 2, tambua kusudi ambalo Mungu amekuumba katika maisha yako, kwa sababu hilo litakuongoza kuwa na mtu sahihi katika maisha yako. 3, tambua kwamba mahusiano bora yanaanza na wewe mwenyewe. 4, jua tofauti kati ya mwanamke na mwanaume ili kujenga mahusiano bora, kwa sababu mwanamke na mwanaume wanatofautiana, ila wakikutana wanakamilishana. 5, jua strengths zako na weakness zako. Jua strengths zako na weakness zako. Na nyingine nikasema usiignore patterns, usiignore vitu vidogo vidogo kabla ya kuingia kwenye ndoa. Usiviignore kwa sababu vinaweza vikawa vina implication kubwa sana kwenye ndoa. Kama umependa, naomba usubscribe ili uendelee kupata video zangu nyingi ambazo nitakuwa natuma. Bonyeza hapo chini subscribe na Mungu atakubariki. Thank you. Hallelujah. Leo ni siku nyingine tunaenda kujifunza somo linalosema maajabu ya bidii. Maajabu ya bidii. Kitu gani bidii inafanya, inaweza ikakufanya kwenye maisha yako? Tukaombe. Baba, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu, tunasema asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo umetupa kujifunza Vile vitu ambavyo unatamani tuvijue, tupate maarifa mbalimbali ya kutuwezesha katika hii dunia tukaishi maisha ambayo wewe ulitamani tuishi, tukafanikiwe na kuendelea kwenye haya maisha. Bwana, tunaomba utufundishe kupitia Roho wako Mtakatifu, tunaomba ukawe pamoja nasi kwa wakati huu ambao tunaenda kujifunza, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tuseme amen. Leo tunaenda kujifunza kuhusiana na maajabu ya bidii. Kitu gani bidii inafanya kwenye maisha yako? Na kitu gani bidii inafanya kwenye maisha yako? Tutaanza na utangulizi. Jambo lolote unalotia bidii, jambo lolote unalotia bidii kwalo, liwe jema au baya, huwa linafanikiwa. Kwamba bidii ina uwezo wa kufanya jambo fulani, jambo lolote kufanikiwa, liwe zuri au baya. Hapo inategemeana sasa unatia bidii kwenye jambo gani. Haya ndo maajabu ya bidii. Ukisoma Mika 7:3 inasema mikono yao inashika mabaya wayatende kwa bidii. Hivyo kunaweza ukashika mambo mabaya na ukayatenda kwa bidii na yakaleta matokeo. Lakini pia ukashika mambo mazuri ukayatenda kwa bidii na yakaleta matokeo. Kuna maeneo mengi hatujafanikiwa kwa sababu ya kukosa kufanya bidii. Hatujafanikiwa kwa sababu bidii haikuwepo hapo. Ndio maana leo tunajifunza bidii ina maajabu gani, bidii inaweza ikafanya nini kwenye maisha yako. Watu wengi wanafanya mambo ila hawafanyi kwa bidii. Ndio maana hawapati matokeo kwa sababu hawafanyi kwa bidii. Mungu wetu anatuonyesha bidii. Wakati anaumba dunia, Mungu alituonyesha bidii kwamba ili vitu vitokee lazima ufanye kwa bidii. Lazima ufanye na ufanye na ufanye mpaka umeona kile ambacho unatamani kukiona kimetokea. Manake hapo umefanya kwa bidii. Hata Yesu hivyo hivyo alivyokuwepo hapa duniani, alifanya kazi yake, alifanya huduma yake kwa bidii. Ndio maana ilikuwa na matokeo makubwa. Jambo lolote unaotaka kulifanya kwenye maisha yako, usipoweka bidii hautapata matokeo, kwa sababu bidii inaweza ikaleta maajabu yake. Destiny demands diligence. Destiny demands diligence. Hatima inahitaji bidii. Hauwezi ukatenganisha hatima yako na bidii. Ili uweze kufikia hatima yako lazima uwe diligent, lazima uwe na bidii. Mithali 12:24 anasema mkono wa mwenye bidii utatawala. Unataka kutawala maisha yako, unataka kutawala hatima yako, unataka kutawala jambo lolote, lazima uweke bidii. Moja ya maajabu ya bidii inaweza kufanya, inakusababisha uweze kuitawala hatima yako, uweze kuishi. Mhubiri 9:10 anasema lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote. Lolote ambalo mkono wako utapata kulifanya, usifanye kwa ulegevu, usifanye ili mradi umefanya. Fanya kwa nguvu zako zote, kwa sababu hapo ndipo unapoweka bidii na hapo ndipo utapoweza kupata matokeo. Kama usipofanya kwa nguvu zako zote, kama usipotumia bidii katika kulifanya hilo jambo, manake halitakupa matokeo. Sasa leo tunaangalia maajabu ya bidii, na kabla hatujaendelea kuangalia maajabu ya bidii, hebu tuanze kufikiria au tuangalie nini maana ya bidii. Diligence. Diligence is a careful and persistent work of effort. Ni kufanya kazi au kufanya jambo fulani kwa makini na kwa kuendelea. Unafanya jambo fulani kwa makini na kwa kuendelea, kwa sababu diligence is more than working hard. Bidii ni zaidi ya kufanya kazi. Kwa kutofautisha kwa Kiswahili ni kazi kidogo, lakini bidii ni zaidi ya working hard. It's more than that. Kuna vitu ambavyo lazima viongezeke ili bidii iwe bidii. Kwa hiyo bidii is more than working hard. Some people are working hard but they are not diligent. So how do you differentiate that I'm working hard and I'm diligent? Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia namna gani ukifanya unasema hapa kweli nafanya kwa bidii, na maajabu ya bidii yanatokea kwenye maisha yako. Nothing works without somebody at work. Hakuna kitu kitatokea bila mtu kufanya kazi. Bila mtu kufanya kazi. Ni lazima ufanye kazi. Hivyo bidii, diligence, Ni kufanya na kuendelea kufanya mpaka umeona matokeo unayoyataka. Ukiona hujaona matokeo unayoyataka, bado bidii yako haijaleta matokeo. Umefanya tu kazi, you just work hard, lakini bado hujaweka bidii, kwa sababu bidii ni lazima matokeo yaonekane. Tutasema kwamba wewe umefanya bidii baada ya kuona matokeo ya kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo bidii ni kufanya na kuendelea kufanya mpaka umeona matokeo unayoyataka yametokea. Mtumishi wa Mungu Bishop David Oyedepo amewahi kusema, living without working is dying without knowing. Unapoishi bila kufanya kazi, unakufa bila kujua. Kwa maana yake mtu ambaye hafanyi kazi kwa bidii au hajishughulishi au hafanyi kazi, yupo tu, huyo mtu ni sawasawa amekufa bila kujijua. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kitatokea katika maisha yake. Yeye anasubiri tu the physical death, lakini kihalisia maisha yake yalishakufa. Maanake hakuna kitu kinachoendelea kwenye maisha yake. Ndio maana Biblia inasisitiza lolote upatalo kufanya, fanya kwa bidii, fanya kwa nguvu zako zote. Jambo lolote, kwa sababu hufanyi jambo kama unafanya jambo ili upate matokeo fulani. Sasa ili ufanyaji wako kazi iwe bidii, ni nini unatakiwa kufanya? Ni lazima unachokifanya uwe strategic. Lazima uwe na mkakati wa kile ambacho unakifanya, kwa sababu being strategic itakusaidia kupata matokeo ambayo unataka uyapate. Lazima ufanye kimkakati, usifanye tu kama umefanya. Ukifanya tu kama umefanya, huwezi kupata matokeo. Bidii ni ile ambayo inaambatana na kuwa strategic. Lazima uwe strategic. Jambo lingine, lazima uwe persistent. Ufanye jambo kwa kuendelea. Lazima ufanye jambo kwa kuendelea. Usikatishe kile ambacho unakifanya. Bidii ina involve persistence. Lazima upersist, lazima uendelee kufanya mpaka upate matokeo ambayo unataka kuyapata. Ili tuone umefanya kwa bidii, ni lazima uwe knowledgeable kwenye kile ambacho unakifanya, uwe na knowledge ya kutosha. Ukijua na zaidi na zaidi kile ambacho unakifanya, tafuta kujua zaidi na zaidi kile ambacho unakifanya. Hiyo ni bidii. Kwa hiyo bidii lazima uwe na strategy, uwe strategic. Bidii lazima uwe persistent. Bidii lazima kuwe na knowledge. Hiyo ndio bidii inaambatana na hivyo vitu. Mithali 13:16 anasema kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa. Hakuna kazi ambayo itafanikiwa bila maarifa. Bidii ni lazima utafute maarifa ya kile ambacho unakifanya. Ukifanya tu bila kufanya, hujafanya kwa bidii, kwa sababu bidii pia inahusika na maarifa. Anasema kila aliye na busara hutenda kwa maarifa. Ni kitu gani ambacho unataka kupata matokeo kwenye maisha yako? Ni kitu gani ambacho unataka kuweka bidii upate? Lazima uhakikishe unakijua zaidi na zaidi hicho kitu unachokifanya. Usifanye tu. Bidii inahusika na uvumilivu, patience. Ili bidii ilete matokeo, lazima hiyo bidii ndani yake kuwe na uvumilivu. Mithali 16:26 anasema nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Kwa hiyo nafsi yako inapoendelea kuvumilia kuvumilia kufanya kazi, unajitia moyo, unajitia moyo mwenyewe kupitia kinywa chako, ndivyo unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo bidii sio bidii mpaka kuwe na strategy, uwe strategic. Bidii sio bidii mpaka kuwe na persistence, uende kufanya kwa kuendelea na kuendelea. Bidii haitakuwa bidii kama hakuna knowledge. Lazima kuwe na maarifa ya kile ambacho unakifanya. Bidii haitakuwa bidii kama hakuna uvumilivu. Lazima uvumilie kile ambacho unakifanya, kwa sababu Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Maana chochote ambacho unakifanya utapata. Biblia inasema ukivumilia mpaka mwisho. Maana kile ambacho unakifanya ili tuone una bidii, ili tupate matokeo, lazima uvumilie mpaka uone matokeo yake. Sasa tunamalizia, nini bidii inafanya kwenye maisha yako? Ni maajabu gani bidii inafanya kwenye maisha yako? Ukishazingatia vile vipengele ambavyo nimekuelekeza vya bidii, sasa nini kitatokea kwenye maisha yako? Cha kwanza, bidii inavutia kibali mbele za watu. Mtu mwenye bidii ni mtu anayevutia. Mtu mwenye bidii ni mtu ambaye kila mtu anatamani kuwa karibu naye. Na zaidi sana, bidii inaweza ikakusogeza juu zaidi hata kwa watu ambao ni wakuu zaidi. Mithali 22:29 inasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake?
Huyo atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mtu wa bidii mahali pake sio watu wa kawaida. Mtu wa bidii mahali pake ni watu wakuu, ni watu wa juu. Kwa hiyo maajabu ya bidii inakupa kibali mbele za watu. Huwezi ukapata kibali hata uombe maombi ya kibali kiasi gani kama huna bidii. Mungu nipe kibali, lakini huna bidii, maanake wewe kibali hakitakaa na wewe. Kuna vitu ambavyo vinachochea kibali cha Mungu kwenye maisha yako, mbele za watu na mbele za Mungu. Moja ya vitu ni bidii. Jambo lingine bidii inafanya kwenye maisha yako, bidii huleta utajiri. Mithali 21:5 anasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa kuelekea uhitaji. Mtu mwenye bidii ni mtu ambaye hana pupa, hana haraka, hana shortcut kwenye maisha yake. Anatamani apite njia sahihi na kuona matokeo sahihi. Hana shortcut. Wanasema shortcut is always a wrong cut. Hana pupa kwenye maisha yake. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu. Moja ya maajabu ya bidii inayoweza kufanya kwenye maisha yako, inakufanya kuwa tajiri. Huwezi kuwaza kuwa tajiri na wewe huna bidii katika yale ambayo unayafanya. Bidii inafanya nini tena kwenye maisha yako? Bidii inaharakisha kutimiza maono yako au ndoto zako. Kuna watu ambao wanazunguka mlima hawasongi mbele kwa sababu wamekosa kuweka bidii katika yale ambayo wanataka kuyafanya au wameyakatia tamaa. Lakini bidii inachokifanya inaharakisha kutimiza maono yako. Ni wewe tu kuamua kupambana, ni wewe tu kuamua kufanya bidii kwenye yale ambayo unatakiwa kuyafanya bila kusita. Kuwa strategic, kuwa persistent, kuwa na knowledge ya kutosha, kuwa na uvumilivu wa kutosha. Utaharakisha kufikia maono yako, utaharakisha kufikia ndoto zako. Bila bidii hauwezi kufikia maono yako. Moja ya kitu ambacho kinasababisha ufikie kwa haraka maono yako ni bidii. Kitu cha mwisho, bidii inakuongezea confidence, inakuongezea ujasiri. Ujasiri unahitajika sana katika shule ya mafanikio. Huwezi ukafanikiwa bila kuwa na confidence. Confidence ni muhimu sana kwa mtu kuweza kuishi na kufanikiwa. Inachukua ujasiri kupiga hatua moja kwenda nyingine katika eneo lolote la maisha. Na bidii inakutengenezea confidence, kwa sababu ukifanya bidii ukaanza kuona matokeo, ndipo ambavyo confidence yako, ujasiri wako unaendelea kuongezeka na kuongezeka. Na ujasiri wako ukiendelea kuongezeka na kuongezeka, unakuwa na uwezo wa kuchukua hatua moja kwenda nyingine katika maisha yako. Hivi ndivyo bidii inaweza ikafanya maajabu katika maisha yako. Usiache kufanya bidii, usiache kufanya bidii, usiache kufanya bidii. Bidii kama tulivyosema, ili bidii iwe bidii, ni lazima uwe strategic, ni lazima uwe na uvumilivu, ni lazima uwe persistence, ufanye kwa kuendelea, ni lazima uwe na knowledge ya kutosha ya kile ambacho unakifanyia bidii, na hapo ndipo utaona maajabu ya bidii.